Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adhana Allahu minha. Wa min sanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama kana li nafsin an tamuta illa bi'idhnillah kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Sadaqallahu al-azim. Naam, naendelea na tafsiri ya suratu Al-Imran. Leo tunaingia kwenye aya 143 44. Naam, 43, 45, 44.
45.
Hii khilaf 44, 45, 43. Leo ni 145 bwana. Tayib. Mwenyezi Mungu anasema wama kana li nafsin, ilipokuwa watu wamefanya woga, wameona kwamba wanaweza wakafa vitani, kumbe vita kumbe ndio sababu mtu kufa. Sasa Mwenyezi Mungu ndio akaleta aya hii, anasema wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah, hapakuwa na nafsi yoyote kufa ila kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, yaani kwa kadhaa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukumu yake. Haiwezekani nafsi kufa bila Mwenyezi Mungu kutaka. Hiyo Mwenyezi Mungu kisha hukumu hii, wakati wake nafsi hii imefika, ndio iondoke. Na hata ikipitia pala gani, maadamu wakati umefika itatoka tu. Ndio kama alivyosema katika aya nyingine, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mlipo mauti yatawajia. Hata mkiingia kwenye majengo, mtu akajengea kwenye makuta majabali, kajenga humo, asipite hewa, akawa na hewa yake maalum humo, ataingia malakul mauti humo, ataonana naye ayanan, uso kwa uso. Sio labda ni kitu ambacho labda anatolewa roho mtu, ataonana naye hasa. Huyu malaika Azrail anatusubiri tu wakati wetu, kila mmoja wetu. Aliyokuwa mwema ataonana naye kwa sura nzuri huyu, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na aliyokuwa muovu ataonana na sura mbaya sana, atamuona mbaya kweli kweli malaika huyu. Nabii Ibrahim ala nabiyina wa alayhi afdalu salatu wasalam alimtaka huyu Azraili amuoneshe vipi anapochukua, anapotoa roho ya mtu muumini. Anapokamwambia tu vipi unapotoa roho, akamwambia huwezi kuangalia. Akamshikilia, akamwambia basi geuka. Alimuomba mwanzo vipi anapotoa roho ya nafsi ya mtu aliyokuwa kafiri, akamwambia geuka. Akageuka Nabii Ibrahim, kisha akajigeuza, akajiweka ile sura yake ambaye anamwendea kumtoa roho mtu aliyekuwa kafiri. Alipomuona muona mtu katokea juu huko kwenye mbingu, kimo chake kikubwa na mdomoni mwake anatoka moto. Akapinduka Nabii Ibrahim alayhi salam. Basi akamfanyia utaratibu wa kuinuka, akainuka, akamwambia lau kafiri hajakutana na balaa lolote isipokuwa hii kukuona wewe wakati unamtoa roho ilitosha kwamba kwake ni balaa hii. Naudhu billahi min dhalik. Akamwambia sasa nionyeshe vipi unapomtoa roho nafsi ya mtu aliyokuwa muumini. Akageuka Amependeza mzuri sana. Akasema lau muumini hajakutana na lolote katika kufa kwake, akakuona wewe tu hivi, basi ingelikuwa kwake kapata kurratu ayun, furaha ya nafsi yake kulizama. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajue ataonana naye bwana huyu, ana wakati wake maalum atajiwa na huyu malaika Azrail, na huyu ana wajumbe wenzake nyuma yake wasaidizi, wako pamoja, sio yeye peke yake, na wenzake, lakini yeye ndio rais, yeye ndio kiongozi. Sasa mtu alikuwa muumini wanamfanyia ilaji taratibu katika kutoa roho. Mtume sallallahu alayhi wasallam almu'minu yamutu bi'araqil jabini, yamutu bi'araqil jabini, muumini anakufa kwa jasho la paji la uso, maanake anakufa kwa usumbufu, anakufa kwa usumbufu. Ujue katika kufa kuna usumbufu. Na makafiri, Qur'ani inatuambia wanapigwa makofi na malaika wakati wa kutolewa roho, wanapigwa makofi tena, wengine wanasimangwa, sema zitoeni roho zenu wenyewe. Adhabu kubwa hiyo. Sasa kama wanaona kitandawili baada ya kufa hakuna kufufuliwa, wakifikiwa na hali hiyo tu ndio sasa ndio watajua tulioambiwa ndo haya, na nyuma hakurudiki tena. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia ma kana li nafsin, hapakuwa na nafsi yoyote antamuta kufa illa biidhnillah, isipokuwa biqadaihi, kwa qadhaa yake, yani kwa hukumu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitaban, anasema hii ni masdarun, ay kataba Allahu dhalika, Mwenyezi Mungu amefaradhisha, ameandika hilo. Kila nafsi ina wakati wake maalum, kama tutakaposikia katika hashia ya Sheikh Ahmad Sawi rahmatullah alayhi. Muajjalan, kitaba muajjalan, yani kataba Allahu dhalika, Mwenyezi Mungu ameandika hilo muajjalan, muaqqatan, yani wakati maalum, la yataqaddamu wala yataakharu. Saa 6 mchana leo atatoka roho mtu fulani, basi ikifika saa 6 haitakuwa saa 6 kasoro dakika moja wala sekunde mbili, wala haitakuwa saa 6 na dakika moja au sekunde moja au mbili, ile ile saa 6. La yataqaddamu wala yataakhar, haito muda ule hautotangulia, yawe amekufa kabla ya wakati, au wala yataakharu, au kwamba ati umechelewa ule muda, ilikuwa sasa hivi mbona hajafa mpaka sasa hivi, ilikuwa bado. Wengine daktari usema ifika saa kadhaa huyu bwana basi si wenu. Na mara nyingine anasibu daktari, nasibu bwana saa kadhaa. Sisi mzee wetu hapa Saidari Kuleteni, kwa kuna dokta mmoja hapa, Dokta Naso, mwanzo ya ICB alikuwa dokta pale, Dokta Naso mpole, akamtizama ndio kwa dokta yake mwenyewe, akasema huyu hana muda tena, ikifika saa 5 huyu basi. Basi naam, kweli ilikwenda vile vile. Sasa madokta mara nyingine wanakuwa na hodari kiasi fulani, lakini si kila analosema dokta ndio ndilo. Ilikwenda vile vile alivyosema. Haya, faliman hazamtum, basi kwa nini mmekimbia? Haya maneno yote haya wanaambiwa wale ahlu Uhud, baada ya kuwa mwanzo wamepigana wakapata ushindi, kisha wakaanza kukimbilia zile ghanima na kuwakimbilia wale wa makafiri kwa kuokota zile ghanima, na wale walikuwa jabali la Uhud wakakhalifu, ndio ikawa sasa kupigwa kwao na kushindwa. Sasa ndio kwamba kwa nini faliman hazamtum, kwa nini mmekimbia? Nakimbia kifo, kifo hakimbiliki, ndio kama alivyotanguliza Mwenyezi Mungu, walhazimatu la tadfa'u almauta, kukimbia haiwezi kukinga mauti. Utakimbia ukasema ndio wanakimbia mauti, haiwezekani. Wathabatu, na kule kubaki pale vitani, la yaqta'u alhayata, haikati uhai. Atukibaki pale vitani utakuja kuuawa, uhai wako upotee, haikati. Vita vingapi wamekimbia waliokimbia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki katika vita vya Hunaini. Walikimbia Waislamu, Maanswari walitoka mbio, kwenda mbio, akabaki Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na baadhi ya masahaba kina Sayyidina Ali, wengine wakawa na mkinga wao, ndo kama ndo ngao ile. Ikirushwa jiwe mtu anaweka kichwa chake na mgongo wake, ikirushwa mshale yeye ndo kinga, ndo ngao. Mimi na wewe tunaweza hivyo? Hatuwezi, hatuwezi kabisa. Kila mmoja lazima akiri katika nafsi yake kama hatuwezi. Akabaki Mtume za salam katika vita vya Hunain, akawa anasema ana nabiyu la kadhib, Ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni nabii si mwongo, na mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa hivyo ni kuonesha ushujaa alikuwa nao Mtume sallam na thabati yake, kutokuondoka katika vita. Yeye ndio wa kwanza, yuko mbele, na yeye ndio kiongozi, na siku zote ndio inavyotakiwa, asitoke mbio kiongozi akakimbia, asikimbie, abaki pale pale vitani. Kiondoka kiongozi ndio ushaharibu mambo yote. Kwa hivyo Mtume sallam, matokeo yote haya Mtume hakukimbia wala hakujibaza pembeni, bali alikuwa yuko uwanjani kama katika vita vya Hunain. Anasema ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni nabii si muongo bwana, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni babu yake. Nafaa mtu kujinasibisha kwa babu yake kumwita baba, au mjukuu wake akamwita huyu mwanangu, na yote mtokea kwake Mtume sallam. Babu yake kajinasibisha akasema ni babangu, akasema ana ibn Abdul Muttalib, yeye ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, lakini kasema ana ibn Abdul Muttalib. Pia wajukuu zake Sayyidina al-Hasan wal Husaini radhiallahu anhuma, sema hawa ni watoto wangu, na filhali ni wajukuu wake. Wala haitakuwa mtu kasema uongo, sema wajukuu zako kasema hawa ni wanangu, au babu yako kasema huyu babangu, sababu ndio huyo ndio alomzaa babako, babako. Kwa hivyo huo ni kuonesha ushujaa wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi walhazimatu la tadfa'u almauta, hii kukimbia haiwezi kukimbiza mauti ikawa ndio kinga. Wasabatu la yaqta'u alhaya, na kubaki pale vitani mtu asiondoke haiwi sababu ndiyo kakata uhai wake mtu, kwamba amebaki utakufa, amebaki na hawakufa. Waman yurid biamalihi thawaba dunya, na yoyote atakaye kwa sababu amali yake aliyoifanya na ataka malipo ya dunia, ay jazaahu minha, katika dunia, nutihi minha, tutampa. Mwenyezi Mungu anasema nutihi minha, tutampa. Unataka dunia sio? Tutakupa, lakini ma kusima lahu, kile ambacho Mwenyezi Mungu ishamkadiria kugawia, hichi ndio chako katika dunia. Wala hadha lahu fil akhirah, lakini akhira atakuwa hana fungu. Kuna watu wanaomba dunia, nataka hichi, wanataka hichi. Tunastaajabu, tunaona labda hii ni kuna watu wanaomba sasa dunia, wala akhira hana haja nayo, waumini hao. Na hivi sasa limetokea kundi, naudhu billahi min dhalika, Waislamu. Kuna kundi sasa hivi bara Arabu lipo, wanaamini wao wanasema ni Waislamu, lakini sasa shakuwa na mushkila, hawaamini kama kuna kufufuliwa. Naudhu billahi min dhalika, wanajiita ni Waislamu wao, watakufa wanaamini, lakini kufufuliwa imekuwa mutaraddid, anashaka. Na hili jambo hili linaweza kumpitia mtu yoyote katika Muislamu. Uchukue hadhari kwa kweli, kujia wasiwasi kama huo, ujilinde kwa Mwenyezi Mungu, usome hizi sura Muawidhati, usome Ayatul Kursi. Shetani anaweza kukuchezea kama kucheza. Unaona kweli kuna kufufuliwa, kweli kuna hesabu. Matoka wapi tangulia kina Nabii Adam, tusimamishwe sote tulipo na habari, tunasikia pepo mtu mmoja kama dunia yote ndio pepo ya mtu mmoja. Kweli mambo haya. Basi kwenda kuzungukia katika nafsi yako, chukua hadhari kweli kweli. Ibilisi ana mitego mingi kweli kweli, ana mitego mingi sana. Sasa kuna watu hao katika bara Arabu washakuwa na itikadi hiyo, wakifa hakuna kufufuliwa. Kufa kupo na kufufuliwa kupo. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turjaun. Mwenyezi Mungu anasema hivi, mmedhania tumeumba tu kimchezo mchezo tu na kwetu hamtorudia. Fataala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Kwa hivyo mtu asije akaingiwa na itikadi hiyo, na wako wengi sana mulhidina sasa hivi katika Waarabu wanavaa kanzu na kila kitu, kumbe mulhidina hawamkubali kama Mungu. Wewe sikujua kama huyo wote na Muislamu. Sasa huku kwetu sasa hivi ndio balaa kweli kweli. Watu wanaingia mtindo, watu wanacheza na mbwa. Mbwa watoto wadogo, watoto wa Kiislamu wanachezea mbwa. Wanalala nao, wanaigiza michezo ya kizungu, sio ya Kituruki. Watoto wa kike wako wengi wanacheza na mbwa, wanafuga majumbani. Sasa hivi mtindo huo umeingia, si Arabuni, si huku. Huku pia huko mtindo huo. Watoto wanaenda na mbwa forodhani, vijubwa vile vidogo vidogo vizuri, naona kama ni show, anachezea najisi.
Wanajipakaza wao, wanawapakaza watoto wadogo majumbani, wanachezea vile vijibwa. Sijui watu wameingiwa na fikra gani. Kuna mambo yanakuja kwa kasi kuharibu mujitamaa wa Kiislamu. Kwa hivyo watu wachukue hadhari. Waman yurid thawaba dunya, yoyote atakaye kwa sababu ya amali yake, yani biamali, kwa sababu ya amali yake, thawaba dunya, apate hii thawabu ya dunia, ai malipo yake, jazaahu minha nuti minha, tutampa malipo katika hii dunia. Ma kusima lahu, kile alichogaiwa, wala hadha lahu fil akhirah, hatakuwa na fungu akhira, akhira atatoka patupu, hapati kitu. Waman yurid thawaba al akhirah, na kuna mtu anataka malipo ya akhira, na Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Waman yurid thawaba al-akhirah, na yule ambaye anataka malipo ya akhira, nutihi minha, tutampa katika hizo thawabu zake, wasanajizi shakirin, na tutawalipa wale wenye kushukuru, yaani wenye kufanya ibada kwa muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya hii inatuambia wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah, tuambia ndani humu ai biqaulihi ta'ala, maana nafsi hii anasema raddu liman yafiru min alqitali, hii inamrudi yule ambaye aliyekimbia kutoka kwenye vita, khaufan ala nafsihi min almauti, kwa kuhofia nafsi yake kwamba atakufa, na nikibaki mimi hapa nitauawa, sasa nitoroke mimi niende zangu mbio. Kwa hivyo kukimbia sio kukimbia kifo, kifo kipo wakati wote, kakipanga Mwenyezi Mungu. Ima atakufa mtu kwenye vita, atakufa kitandani, atakufa kwenye swala, atakufa barabarani, atakufa kwa ajali, atakufa kwa namna namna, siku vifo vipo, lakini kifo kipo. Basi akakimbia mtu, hii inarudi yule ambaye alikuwa katika vita akakimbia kwa sababu ya kuhofia nafsi yake kufa. Ndio akasema la yataqaddamu wala yataakharu, ifika wakati hakitokuja kifo kwa mapema wala hakitochelewa, kitakuja kwa wakati aliopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai biqaulihi ta'ala fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, kija muda wao mauti yakiwajia haiwezekani kwao kutangulia wala kuchelewa. Na mwenye kutaka thawabu za dunia, ai bisarfi niyatihi lidunia, kwamba nia yake yote kumbe kasarifu anataka mambo ya dunia, wa zakharifiha, na vipambo vyake, tarika al-akhirati wa ma fiha, na kuiacha akhira na iliyomo ndani ya akhira, basi nutihi minha, tutampa sisi, wewe utapewa. Alafu akasema wama kusima lahu min ad-dunya, na kile alichogaiwa katika dunia, yatihi ala kulli hal, mtu alichogaiwa chake na Mwenyezi Mungu riziki yake katika dunia kitamjia kwa hali yoyote. Wewe umejaliwa upate kingi, kitakuja, hakuna yoyote atakayeweza kuzuia kingi kile kukufikia wewe. Ikiwa umejaliwa kupata kichache, hakuna yoyote atakayeweza kufanya mpango wewe upate kingi. Kwa hivyo kilichogaiwa na Mwenyezi Mungu kitamjia tu, fala farq baina man yatlubuha wa man la yatlubuha. Sikiliza mashekhe wanatuambia, hakuna farq baina mtu ambaye anakitaka kile ambacho yeye kagaiwa na Mwenyezi Mungu, anakiendea mbio, yeye anakitaka, kuna mwingine kakitaka kajibweteka, hakitaki. Kila mmoja atapata vile vile alivyokujalia Mwenyezi Mungu. Inaweza kwa huyo aliokaa kitako aliyobweteka huyo ndio akapata riziki kwa usahali na kwa wingi bila kuomba, na huyu anatafuta akaona ndio bidii zake kupata kwenda mbio kushuka kuingia huko kutoka, asipate kuliko huyo aliyokaa kitako. Kwa hivyo ndio anasema fala wala farq, hakuna farq, hakuna farq. Fala farqu baina man yatlubuha, mwenye kuitaka hiyo dunia, man la yatlubuha, na asiyetaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishaweka kila mmoja atapata, maadamu kamleta kwenye ardhi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wama min dabati fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote kinachoishi kinachotambaa katika ardhi ila juu ya Mwenyezi Mungu, yeye ndio kafili, ndio dhamana wa kumpa riziki yake. Utastajabu wewe, utaona maajabu lao ukiangalia picha za wanyama msituni, maporini, utaona mtu anaenda kuwinda, kachukua chakula, sasa anaona ndio yake, anatoka mwingine anampokonya, hapati kitu yeye, na akizubaa ataliwa yeye. Na kuna mwingine akachukuliwa, anataka kutolewa roho, anatoka mnyama mwingine jinsi nyingine, anamuokoa yule, wakati wake wa kufa ukifika, huyo anakimbia.
Kwa hivyo kuna darasa kubwa sana katika kila kitu kumjua Mwenyezi Mungu. Wa fi kulli shay'in aya, katika kila kitu kuna alama tadullu ala annahu wahidun. Aya ile inajulisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kila kitu, bora wewe akili yako ifanye kazi tufahamu kila kitu, hata hizi tishu ukitizama ukaona tu kama ni karatasi, basi hapo umeona tu kama karatasi, lakini ukiwa na fikra ilikuwaje hii tishu hii, utajua utenda kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu anakuumbeni nyinyi na yale mnayoyafanya. Unaweza kuona kitu cha ajabu, ukaona ukamshangalia mwanadamu, ukaona akafanya kwa uhodari wake. Si uhodari wake bwana, ile ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu shatuambia wallahu khalaqakum wama ta'malun, amewaumba nyinyi na mnayoyafanya. Wa'allama al-insana ma lam ya'lam, kamfundisha mwanadamu kitu ambacho hakuwa akikujua mwanzo. Akaendelea kusema Mwisho Ahmad Sawi rahmatullahi alayhi, anasema fala tajali dunya akbar hammi, dunia usifanye ndio hamu yako kubwa. Dunia unapopatikana usifanye hivyo. Wala mablagha ilmika, wala ndio mkomo elimu yako wewe na dunia, dunia na wewe. Bali ij'al matma nadharika ibadati rabbik, jalia kama ndio pahala matamaa yako na makusudi yako kwa ajili ya nini? Maangalizi yako kwa ibada ya Mola wako. Ndio katika dua aliyokuomba Mtume sallam, Allahumma la taj'al dunya akbar hammi wala mablagha ilmi, Allahumma la tusallit alayya man la yarhamuni, man la yakhafuka wala yarhamuni. Zote hizo ni katika dua za Mtume. Usijalie dunia ndio akbar hami, hamu yangu kubwa. Hamu ni kitu ambacho mtu hujui utakipata, ukipata kesho una haja nacho au baadaye. Hasa hamu lako una hamu, na hii hamu hii inawaharibu akili watu wengi. Watu wengi wanaharibika na akili kwa sababu ya hamu. Kesho mimi nitapata, sipati, kesho itakuwaje? Sasa ukiendekeza hivi itakutia wazimu, utakuwa kichaa. Sasa kuna watu njiani wanasema weka mikono hivi kwa sababu ya maisha, mtu katingwa kwa sababu ya hamu. Hamu ni una kesho mimi nitapata. Na hii dawa yake kubwa mwenye mujarabati anasema ni kusoma fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aya ya mwisho katika sura ya Tauba. Ukisoma hii mara saba, anasema wewe sawa ukiwa unaitakidi usitakidi, itakuondoshea hamu yako. Fa in tawallaw mpaka mwisho aya hiyo. Kwa wewe una hamu zinakuwa zinakubabaisha kila wakati, na ni gonjwa kuu hili. Anaweza kauka mtu asijulikana na nini, kumbe ana hamu. Maisha tu yamemtinga, ana watoto, family, hali yake ngumu, maskini. Kila siku yeye kazi yake kufikiri mambo ya halafu na kesho, halafu na kesho. Hiyo ndio hamu. Alafu kuna hamu. Hamu ni kero, mtu kishaingia ndani ya tabu ndio hamu, kama alompata Nabii Yunus ala nabina wa alayhi afdalu salatu wassalam, ile ilikuwa ni hamu. Kwa hiyo akaendelea kusema usijalie hii dunia ndio akbar hami na mamlaka ilmu ndio mkomo wa elimu yako, bali jalie ni pahala pa kuangalia uweze kufanya ibada yako kwa Mola wako. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu tu basi. Ile ndio lengo la kuletwa sisi katika hii ardhi, tumwabudu Mwenyezi Mungu. Hii dunia ni pahala pa mapito tu basi. Kwa hivyo wewe usiipapie. Ukataka sasa hivi ushapata nyumba moja, unataka sasa uwe na ya pili. Ukipata ya pili unataka uwe na ya tatu. Ukipata gari moja unataka una gari ya pili. Mtume akatuambia sala, lao atapewa bonde zima la dhahabu leo mwanadamu, kesho atataka awe na mabonde mawili. Utaona kama ushaanza kupata raha. Ibilisi anatuambia ndio unaona mali nzuri sana, itizame. Anafurahika na iona mali nzuri, anasema basi bora niikuze. Sasa anakuwa na tamaa sasa. Ndio hiyo shuh, apate na kutoa hataki. Kwa hivyo dunia ndio ilivyo hii. Kwa hivyo dunia mtu aichukulie hadhari. Akasema Mwenyezi Mungu, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wama qaddara laka fala budda min usulihi ilayka, min usulihi ilayka, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekadiria wewe kwako ukipate, hapana budi kitu hicho lazima kitafika kwako, kitakujia. Na kile ambacho Mwenyezi Mungu akukadiria usilalamike. Oh, mimi nimefanya biashara safari faida imekuwa ndogo, mwenzangu mbona amefanikiwa kupata faida kubwa sana. Ndio alipokadiria Mungu, shukuru Mungu. Alafu pata faida japo kidogo, shukuru Mungu. Man la yashkuru alqalila la yashkuru alkathira, asiyeshukuru kichache hawezi kushukuru akipewa kingi. Wa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, na asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru Mungu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Fala wama qudira laka fala budda min usuli ilayka talabtahu au la, sawa umekitaka kitu hicho au hujakitaka, kitakufikia tu, kwa sababu Mungu amekadiria kikufikie. Ndio utaona watu wengine wana mambo ya mbona anapata kiurahisi huyu, sio hodari wake, ndio Mungu kakadiria. Kwa sababu vile hatutaki kusoma, hatutaki kufahamu mambo ya Uislamu, ndio unaona huyu analo jambo, kuna pahala anachimba huyu, anapata kwa urahisi namna hivyo, huyu haiwezekani, mbona kila tunafanya sisi hivi? Hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kishakadiria. Huyu atampa kingi, huyu kidogo, huyu atakwenda mbio kweli kweli, lakini atapata kidogo. Huyu atakimbizana, lakini atapata kwa wingi. Huyu atapata kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atambarikia kidogo chake kitakuwa kina baraka. Huyu atapata kingi, lakini kitamuadhibu kweli kweli, kitakuwa kina baraka. Mashakili chungu mzima kwake itakuwa kuna magonjwa, kuna dhiki ndani ya nyumba, watu wasikilizani. Ana mali nyingi, lakini hana raha nayo. Lakini wewe una mali kidogo, unabarikiwa, nyumbani kumetulizana, basi shukuru, atakutizame mambo kama hayo. Naam, kwa utatazama wa juu yako au utapata tabu. Mtume sana anasema idha nadhara ahadukum ila man fudila ilayhi falyanzur man huwa asfala minhu likay la yazdari ni'matallahi alayhi. Mtu akimuona yule ambaye amefadhilishwa kwa jambo, basi amtizame aliye chini yake. Je, huyu kapata hiki kanizidi mimi? Je, mimi chini yangu sina walikuwa mimi nimewazidi? Ukiona wako basi ndio ile itakupelekea likai la tazdari ni'matallahi alayhi, ili usije ukadharau neema ya Mwenyezi Mungu ambayo amekuneemesha. Ujue chini yako wako wengi, usijitie unyonge wewe, bwana mimi sipati, mbona mimi niko hivi. Jua chini yako wako wengi sana, sio mmoja wala sio wawili. Sitaki kufuatana kwa watazama walikuwa juu yako, wakimbilie uwe nao sawa au washinde, utapata tabu katika dunia mambo hayo. Kwa hivyo ile riziki yako sawa, umeitafuta hujaitafuta, nakwambia Sheikh Ahmad Sawi itakufikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndivyo alivyokukadiria. Upate kitu fulani utapata, kitu fulani usipate hupate, hata ukikienda mbio. Na hicho ambacho upate hata kama hujakienda mbio utakipata. Kwa hivyo unatakiwa unatulizana katika dunia hii, umwangalie Mola wako tu. Wakaayin min nabiyin qutila wa fi qira'atin qatala wal fa'ilu dhamiruhu huwa ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama dha'ufu wama stakanu wallahu yuhibbu as-sabirin. Anapiga mfano mwingine Mwenyezi Mungu anaambia ahlu Uhud, wa kam min wa ka'ayyin min nabii, yani kam, wangapi katika manabii kutila, wa fi qira'ati qatal, awake wameuawa. Wangapi katika manabii wameuawa? Ndio ilivyo dhahiri ya aya hii, wameuawa. Au ukisema qatala, manake amepigana, na faili yake itakuwa dhamiru huwa mahu, pamoja na yeye nabii kama huyo. Anasema hii khabaru mubtada'uhu, mubtada, hii ni khabari mubtada'uhu, mubtada yake ni ribiyuna. Ribiyuna ndio mubtada, manake wangapi katika manabii wameuawa waliokuwa pamoja na yeye nani? Ribiyuna kathirun. Ribiyuna maana jumuun kathira, mkusanyiko ya watu wengi waliokuwa pamoja na wale manabii. Sasa huku ndani katika mambo ya irabu hizi nahwu zina faida kubwa za kumfanya mtu aelewe nini anataka kufasiri ili kipate kieleweke. Kataja aliotaja mpaka kafika hapa kusema kwamba situingie kwenye mambo ya irabu kabla kusema mwisho kwamba biannahu, kwa kuwa lam yarid, haikuja anna nabiyan kutila fi hali jihadi, kwamba kuna nabii ameuawa katika jihadi. Manabii ingia katika vita kupigana, mtume aliyopita wengine nyuma huko. Sasa hakujatokea nabii yoyote akawa ameuawa kwenye uwanja wa vita. Lakini hii aya mbona Mwenyezi Mungu anasema wa ka'ayyin min nabii, wangapi katika manabii kutila, wameuawa. Katika kiraa cha kwanza tu kutila, amaki ameuawa. Kiraa kingine qatala, amepigana. Sasa bal mata amara an-nabiyu bil jihadi, Sheikh Ahmad Sawi anasema bali wakati wowote nabii akiamrisha jihadi, usima min alqatli, huhifadhiwa na kuuawa. Ikija amri nabii yoyote wa Mwenyezi Mungu ambaye sasa naenda kwenye jihadi, Basi Mwenyezi Mungu anamnusuru nabii wake asijakauliwa kule vitani. Naam. Wa muktadha al-aya, lakini iliyopelekea aya au nahukumia hii aya wuquu dhalika, kwamba limetukia tukio hilo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ka'ayyin min nabii, wangapi katika manabii wameuawa, kutila kiraa hicho na kimekubalika, ameuawa wangapi? Lakini inaonyesha manabii wengi wameuawa katika jihad. Lakini huku Sheikh Ahmad Sawi katanguliza walam yarid anna nabiyan kutila fi hali jihad, haikuja katika hadithi kama kuna nabii kauawa katika vita vya jihad. Tayib, wa muktadha al-aya wuquu dhalika, yenye kuhukumia haya inapelekea kwamba imetokea matukio kama hayo, kuuawa manabii katika vita. Lakini nasema ujiba, wamejibiwa bi anna al-ma'na qatalahu qaumuhu dhulman fi ghairi harbin, kwamba wamemuua yeye watu wake kwa njia ya dhulma, lakini sio kwenye vita. Wameuawa kina Baba Zakaria, Nabii Zakaria wauawa. Nabii Yahya nafikiri naye kauawa, wameuawa dhulman, sio kwamba walikuwa kwenye vita, wamemjia kutaka kumuua kama Nabii Isa wataka kumuua, lakini wakamkosa. Walakin, lakini al-ahsan, iliyokuwa uzuri zaidi, anna naib al-fa'ili, hii naibu al-fa'ili ya hili neno kutila, hii ni fi'il madhi majhuli, inamtaka naibu al-fa'il. Ndio nasema hapa walakin, lakini al-ahsan, iliyokuwa uzuri zaidi, anna naib al-fa'ili, kwamba yule naibu al-fa'ili qawluhu ribiyun wa ma hu dharfu mutaalliqun biqutil, iwe ile ribiyuna ile manake wakai min nabii, wangapi katika manabii kutila, wameuawa mahu pamoja na huyo nabii. Waliouawa ni nani? Ribiyuna, ndio naibu fa'ili wale ribiyuna, yani jumuun kathiratun, yani mikusanyiko ya watu walikuwa wengi wafuasi pamoja na yule nabii. Lakini wakati inatokea matokeo kama hayo, fama wahanu wama jabunu, hawakupatwa na hofu, uoga. Manake wameuawa watu wengi, watu kwa vitani, kaumu zinauliwa wengi katika wale Waislamu, lakini hawakupata hofu, wakawa wanaendelea na kupigana vita. Fama wahanu, maanake jabu, hawakupatwa na uoga. Lima asabahum, kwa kile ambacho kimewapata wao, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika jihadi. Nini kilichowapata? Minal jarahi, majeraha, wa qatli anbiyaihim, na kuuawa. Karudisha tena Sheikh nani Jalaluddin Suyuti rahimahullah, wa qatl anbiyaihim, na kuuawa manabii wao, wa ashabihim, na wenzao, mashabi zao, wafuasi wenzao. Hawakufanya woga, wama dhaufu, wala hawakudhoofika ani jihadi, na kuacha kupigana jihadi, kwamba kundi ya watu wengi wameuawa, tujifanye ndio naibu faili ribiyuna kathir. Wamastakanu, wala make khadau liaduwi, hawakunyenyekea wakadhalilika kwa adui yao. Kama faaltum, kama mlivyofanya nyinyi ahlu Uhud. Bado tunaelezwa ahlu Uhud na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama faaltum, kama mlivyofanya nyinyi. Qila hina qila kutila nabii, paliposemwa tu mtume kauawa, basi kuna watu wamertadi, naudhu billahi min dhalik. Pale pale kuna watu wamertadi, kuna watu wakarudi nyuma. Sasa kuna haja gani mtume kishauawa tuendelee na vita? Unaona, lakini hawa Mwenyezi Mungu atoa mfano, hawa manabii waliopita waliuawa kundi la watu wengi wako pamoja na yule nabii, tukihesabu kwamba nabii hakuuawa katika manabii waliopita, wameuawa wengi hawa watu walikuwa pamoja na nabii, lakini hawa waliokuwa kwengine hawakupatwa na woga kwamba mbona tumeuawa wengi sisi. Halafu pia hawakupatwa na udhaifu, pamoja kwamba walipatwa na majeraha, unafahamu, wakaendelea kupigana, wala hawakumnyenyekea, hawakudhalilika kumnyenyekea adui yao kabisa, wakawa na msimamo kweli kweli. Wallahu yuhibbu sabirin. Haya maneno yote yanaelezwa ahlu Uhud, na haya wameelezwa wao, lakini pia na kwetu sisi inatugusa habari hii. Lao yatatokea haya, basi tujue mifano ndio hii imepigwa ndani ya Qur'an. Wallahu yuhibbu sabirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kusubiri. Ala albalai, juu ya balaa, ayuthibuhum, Mwenyezi Mungu atawapa thawabu. Wenye kusubiri wana malipo makubwa sana, na aya ziko nyingi sana zinahimiza mambo ya subira. Ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salati inna Allaha ma'as sabirin. Ya alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, istainu billahi, istainu ya alladhina amanu istainu billahi,
Istainu bisabr.
istainu bisabri wassalah, takeni msaada kwa kusubiri na hii swala pia. Mtu asichoke, swala itakuwa kila siku mtu aswali, mtake subira juu ya, mtakeni msaada Mwenyezi Mungu juu ya kusubiri na juu ya swala. Inna Allaha ma'as sabirin. Unaona hiyo, wale wenye kusubiri wale wamechanganywa, wamewekwa katika kundi la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kaweka kwenye daraja yake kwamba hawa niko pamoja nao. Pia kasema Mwenyezi Mungu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Katika malipo yote yaliyotajwa ndani ya Qur'ani hakuna malipo ambayo yametajwa bila hisabu isipokuwa ni hii subra, kusubiri. Kwamba subra ni kitu kichungu sana, sio kwamba kila mtu anaweza kusubiri. Yule mmoja anasema asabru kasibri, subira kama shubiri, murrun fi madhaqatihi, chungu katika kuionja, walakin awaqibahu ahla min alasali, lakini mwisho wake ile subira inakuwa tamu kushinda asali. Kila mmoja anajua utamu wa asali, basi subira mwisho wake ina utamu kuliko asali. Sasa wewe tia tena akili yako, inakuwaje mwisho wake tena ya subira? Malipo yake ndio hiyo pepo, na malipo yake innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sio kwamba ni maana, sio kwamba hakuna hesabu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kila anachokitoa anakijua kwa kipimo chake, lakini ibara kwamba malipo yake yatakuwa ni makubwa kweli kweli, mtu mwenye kuwa na sifa ya kusubiri. Na hii ni kila wakati utakuwa umeleta habari yako, ile shamba lako la kibode, naam, limewaka lote lile. Naam. Sasa kama utaanguka itakuwa umekosa subira wewe. Au kama unafahamu kwa hujaelewa, sasa unaanza kwenda mbio barabarani, kosa subira wewe. Lakini ukipewa habari kama ile ukapata thabati ukatulizana, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh, ushampiga yombo wewe shetani, umempindua chini, akabaki mbona akasema unayo, nataka huyo akufuru, aseme ilikuwaje, nimeungua, nimefanya nini mimi, nimekosa nini? Au basi kuna watu washanroga mimi, kuna watu washaenda kununguzia kwa makusudi. Lakini moja kwa moja umeingia kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio subra. Subra siku zote, jambo lolote useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilizimika taa kwake, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wake zake mmoja katika zake, vipi mbona? Anasema naam, halimpati muumini jambo lolote la kumuudhi, na akasema hivi ila kwamba anapata malipo makubwa. Jambo dogo, umeme umezima wewe, basi sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukiwashwa sema alhamdulillah. So umezima, oh, zikiwashwa hizo, itakuwaje? Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu na huku mlete inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mmoja alisema ndani ya swala, taa zile zimezimwa msikiti wa Darajani pale. Zimezimwa swali kiza na ndio imamu. Mara zikawashwa katika sala akapiga kelele hizo. Saa vipi unasema endelea swala? Sasa ndo hayo, lakini Uislamu unatufundisha mpaka hii taa imezimika hivi. Kwa Mtume sallam akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hajatuachia kitu Mtume ila akatuachia kila kitu na mafundisho yake kamili. Ni sisi tu kumfuata yeye sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri. Ay yusibuhum, atawapa thawabu, malipo mengi, na thawabu za Mwenyezi Mungu tosha ni pepo. Ukiingia ndani ya pepo wewe ushaokoka pakubwa. Kuna moto upande wa pili unasubiri watu, moto ambao ni balaa kubwa. Al-Imam Al-Hasan Basri anasema ma undhira shay'un adha minan nar, hapajahofishwa kitu chenye kutia utisho balaa kubwa zaidi kuliko moto. Na lau kingekuweko basi Mungu angeweke, lakini moto ndio mwisho wa mabalaa. Kwa hivyo tunatakiwa tuogope, tumuogope Mwenyezi Mungu. Tukisikia aya kama hizi, tukazisikia zinatueleza visa vya watu waliotangulia, mtume wa Mwenyezi Mungu na maswahaba zake, namna alivyokuwa akipigania jihadi, ni sababu ni kusimamisha Uislamu. Sio kwamba labda ilikuwa kama mechi za mpira tu, watu leo mechi, kesho timu ile. Ni sababu ni kusimamisha Uislamu, na ukasimama sawa sawa, ukatufikia sisi Uislamu mambo yote. Leo tunasoma kwa urahisi, tunajua mambo yao, tunajua sheria vipi, namna kutaka kutawadha mtu, namna kuswali ni kitu rahisi. Ni mtu asome, pia mtu hataki kusoma, atajikalia kitako afanye ibada bila elimu. Haiwezekani kufanya ibada bila elimu, Mwenyezi Mungu haikubali. Huwa utakapokuwa kama ni sharifu, mtoto wa shekhe, mtawala, nani, maadamu huna ibada, huna ilmu, ibada unaifanya bila elimu, huna kitu, utakuwa tupu tu.
Lazima kila kitu uwe na ilmu yake. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, kullu man bighairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatu la tuqbalu, kila anayefanya amali pasi na elimu amali zake atarudishiwa, la zikubaliwi. Balaa kubwa hiyo. Na kuna watu wengi wanaingia msikitini, watu wazima, kutawadha hajui, potelea mbali kama utakasirika. Sema mbona sema wetu wapo bwana, si kama hapo wapo. Naingia msikitini wanatawadha, wajipaka maji mwilini, maskini wanakuja kuswali, hawajui kuswali. Haya ni mambo yapo, si kwamba hakuna, yapo. Watu hawataki kusoma. Nafikiri labda ibada inakuja tu hivi hivi wenyewe. Ibada inataka ilmu. Kule kusoma ni ibada. Ile ibada ilipokuwa ni tukufu ile ilmu, basi kusoma ni ibada, kutwalii ilmu ni ibada. Sasa kwa nini utakufanya ibada kama ilikuwa tukufu? Alafu ndio zile ibada nyingine zote zitaingia kwa sababu ya ibada hii. Kwa hivyo kusoma ni jambo muhimu sana. Leo tunapata haya kusikia namna gani nyuma kwa Mtume sallallahu na masahaba zake, namna alivyokuwa akipata tabu, namna gani Mwenyezi Mungu anavyoteremsha aya zake na kuwahamasisha Waislamu. Sasa hivi wahi haushushwi. Kama kwa kushushwa ingekuwa basi wahi sasa hivi unashuka kila dakika. Kwa hivyo vituko vinafanya duniani tunafahamu hivi. Usifanye hivyo wewe, usiwahi wewe, usifanye hivyo wewe, wewe usiende huku wewe. Lakini wahi katika umekwisha. Sasa sisi ni na kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na akwali za ulama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hii yote hii anawaambia hawa Mtume sallam na maswahaba zake kwamba hiyo mifano nyinyi kwa wengine mkawa mnatoroka, msitoroke bana. Kuna watu walikabiliana na hali ngumu kuliko hiyo yenu na wakabaki na wakapigana, pamoja kwamba ikiwa ndio kauli iliyotajwa na Qur'an kwamba kuna mitume walikuwa wakiuawa, lakini wao walibaki. Tayeb. Nafikiri tufikie hapa leo. Jumaa kuna sura kusoma Yasini na tusome sura tatu. Tutachagua hapa tusome wakati gani? Wal asri lilafi na bil falaq, kwa ajili ya hawa wazee wetu waliokuwa majumbani wagonjwa wagonjwa, na shekhe wetu Ustadh Sheikh Iba Hassan, huyu bwana hali yake anahitaji dua. Na wazee wetu kwa kija huku na Sayyid Ahmed Shakir, Sayyid Ahmed Shekhe, Bwana Hafidh, Mwalimu Harun, hao wote ni wagonjwa wagonjwa, wanataka dua, na kila mja wa Kiislamu na wazee wetu walio majumbani wengine, na kila mja wa Kiislamu walio hospitali, Mwenyezi Mungu awape shifa, awape nguvu. Na wenzetu Waislamu wa Gaza, Mwenyezi Mungu awape ushindi, awape thabati, awahifadhi, awagomboe inshallah, yamalizike, wapate nchi yao, msikiti upatikane uwe huru, imalizike mambo ya kuuawa Waislamu katika mji wa Gaza na kila mji katika miji ya Kiislamu. Wala hadhi niyatu kullu niyati saliha wa ila hadrati.